Saizi. Salama. Wewe tena. Ah, karibu. Ah, wewe chini. Utakaa wapi hapo? Chafulia makochi tu hapo. Aya, leo tena nini? Siku ile nimekufukuza nje. Leo tena umeingia mpaka ndani. Ah, niambie kimekuleta nini tena wewe?
Mwanangu, nimemfuata mwanangu Haris.
Nijua tu. Hivi wewe, si useme tu na njaa. Sema tu na njaa, umekuja hapo na njaa imekubana. Ndio maana unasingizia sijui hali sijui ndo mdudu gani, sijui ndo kafiri gani huyo. Nyinyi maskini mbona waga mna shida sana nyinyi? Mnapenda kung'ang'ania kwenye nyumba za watu nyinyi mkiganda kama ruba. Yaani mpaka una kera, sitamani hata kukuona. Yaani nyinyi ni matakataka, matakataka ya kutupwa nyinyi. Tizami kwanza alivyovaa haeleweki. Yaani ueleweki nyuma wala mbele, upo upo tu. Popo tu kakunguru aliyelaaniwa huko nje.
Mama.
Aris.
Mwanangu, toka uondoke kimya kabisa. Unajua maisha ulioniachia pale sio mazuri. Yaani mwanangu umekuwa kimya, ndio maana nimeamua nikufuatilie hapa. Mwenye nyumba nilikuwa nakaa kashakuwa simuelewi. Kila siku visa. Hivyo nishapanganya sima langu, nimekaa tu nje mwanangu. Nimeamua ndo nije nikufuate.
Kwa nafikia hatua mpaka nakufukuza.
Tafanyaje mwanangu, nyumba za watu. Kwa sina la kufanya, na ukiangalia hali yangu bado naumwa mwanangu.
Mama, najua yote hayo. Lakini
Lakini
kuna mtu anaweza kutusaidia. Na huyo mtu inabidi nimfuatilie.
nani tena mwanangu?
Mama, usijali. Utamjua tu. Na tumaini yule ndo anaweza kutusaidia. Usijali mama wangu, utakuwa sawa tu.
Haya, nakuombea dua ufanikiwe hiyo sehemu.
Amina mama.
Haya. Haya, ngoja nitangulie nikuache.
Sawa mama. Ee Mungu, maisha yangu yote yanakuwa mateso tu, shida kila siku. Sijui nifanye nini mimi.
Aris amepambana huku na kule apate chochote ale, mambo bado magumu. Aris
Nadhani ushanielewa mshikaji wangu. Mimi sija kucheka cheka hapa. Nipe chuma changu niondoke. Unajua mazingira ya siku mbili mpaka leo hujanipa mazingira yangu. Hapo pesa nishakupa. Alafu mimi nakuelekeza mazingira namna gani, unanitumbulia mijicho tu yani.
Sikia za mwanangu, nikupangilia. Mazingira yako sio kwamba sina. Mazingira yako yapo. Sema nini? Kama vipi nisikilizie hapa nikachukue nikuletee au vipi? Tutakutana mazingira kule maskani.
Unakuaga hivyo hivyo unaongea kiupole. Sikia, mimi sikuelewi mazingira yangu mimi unanigea sasa hivi, ushanielewa?
Kwa hiyo nataka sasa hivi au nikuletee? Au
Sasa hivi chapu. Uniletee nini? Mimi sikuelewi kabisa mshikaji wangu.
Mimi nitakuletea mazingira yako.
Kama vipi shega, wewe fanya mazingira yangu nipe. Sijui ushanielewa.
Wewe si wazi, ngoja nikuchukulia maskani hapo.
Sister. Sorry. Unajua mara kadhaa nakuona unapita pale kwenye kijiwe chetu. Sema nikakosa nafasi ya kuita nikuelekeze. Sema kimazingira namna gani hivi mimi nataka kabisa yani uniuzie. Sio masuala ya kufuatiliana nini. Nataka unipe mzigo afu tujikatae. Maanisha hivyo, ushanielewa?
Hivi unajisikia unavyoongea kweli wewe? Eti. Yaani nimesimama na kusikiliza eti. Kinamna gani vipi uniuzie? Unanichukulia poa?
Sikia, hoja nielewa. Kwani vipi cha ajabu? Mbona mambo yao ya kawaida tu? Eh?
Mimi nakupa mchuzi unaotaka, nakupa mawe afu fresh afu kimya kimya hiyo. Sio mtu mwingine anaelewa pigo hizo.
Wanapouza pajue? Nikuelekeze? Hebu achana na mimi.
MP.
Dada shikamoo.
Hiyo salamu yako ingekuwa na msingi ungekuwa unajiheshimu sana. Hivyo unatuona sisi hatuna akili? Labda ninavyonyamaza unaona mimi ni sina akili kama ulivyo wewe, si ndio? Wewe unatuchukuliaje sisi humu ndani?
Mpaka sasa sijakuelewa dada, unamaanisha nini mpaka unazungumza hivyo?
Unanielewa vizuri? Unajizima data eh? Kwamba unielewi wewe? Ninachokizungumza unanielewa vizuri kabisa. Yaani umefanya ujinga wako kote huko nje, umefanya, umeona haitoshi. Sasa umehamia humu ndani. Si ndio? Wewe utakuja kutubaka mpaka sisi wewe. Unashtuka nini? Kwamba sijui ulichotaka kumfanya mdada wa watu. Usione mimi ni chizi kwa sababu nimenyamaza. Sasa hivi baba hayupo humu ndani. Mimi ndo mmiliki. Umenielewa? Sasa wewe endelea na hiyo tabia yako. Humu ndani utapaona pachungu. Nakwambia utahama. Mimi ni mkorofi, usizani kwamba nimeacha. Sijaacha. Ni vile tu mnaona kwamba mmekuwa ni watu wazima mnajiheshimu, lakini wewe huna hicho kitu, hujiheshimu hata kidogo. Jiangalie. MP, jiangalie. Sirudii mara mbili. Tena hii ni last warning. Ukirudia, I swear to God, kitu nitafanya hutoamini. Wewe unanichukulia poa? Kijogoo. Simamisha vinywele, eh? Unajiona kidume. Wewe. Toka hapo.
Lakini sasa mwingine unajua mnanisingizia.
Unanibishia au sio? Wewe endelea tu. Jifanya mwanaume. Una wanaume gani wewe? Wanaume wenzako wamepanga huko nje ndo wanafanya ujinga wao, sio ndani ya nyumba. Shenzi wewe.
Yusufu, nilikuwa nikikutafuta kule kote sijakuona. Mungu kanijalia nimekukuta hapa. Yusufu, mimi nina shida mwenzako.
Na shida gani tena?
Pale nyumbani tumefukuzwa. Hatuna sehemu yoyote ya kwenda. Mamangu anahangaika. Alafu isitoshe mamangu anaumwa. Yusufu, wewe una nyumba kubwa. Kwa hiyo chumba kimoja naomba mpe mamangu. Baada ya wiki hii nitakuja kukugea hela zako.
Hilo swala la pesa kwangu mimi silihitaji kwa sababu wewe unajua kabisa nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Nimezungumza naye muda mrefu kwamba nakuhitaji. Eh? Umenizungusha wewe. Sasa kiko wapi? Sasa mimi na jambo moja nataka nikueleze. Sawa? Yaani cha msingi ni kukubaliana na mimi ombi langu. Kubaliana na ombi langu na kulala na mimi siku hiyo moja tu. Huyu mamako atakaa nyumbani. Tena nitampa ofa. Ofa ya kukaa nyumbani bure pasipo kuchangia chochote. Nadhani utakuwa umenielewa hapo.
Yusufu, hayo yote yanatokea wapi? Mimi shida zangu ni mamangu tu kuishi pale. Mimi nitatafuta hela nitakugea. Naomba nisaidie Yusufu.
Nadhani kama unielewi vile. Swala ni moja, kukubaliana na mimi, kulala na mimi siku moja, basi mamako atakaa nyumbani pale pasipo na shida aina yoyote. Sitomdai hata mia. Na nyumba kubwa pale. Hakuna tabu. Kwa niwe kufikiria kichwani mwako, kukubali au kukataa. Basi. Sawa?
Yusufu.
Alice.
Amepambana huku na kule apate chochote ale, mambo bado magumu Alice, haoni jema hata moja, anayofanya yote wanamuona mjinga Alice, watu wote wanampinga, kila anachofanya bado anaonekana mjinga. Alice, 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 oh